Ayoyo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Kama kawa kama kawaida ni sisi tena Jado Trend, lazima tukufikishie hizi taarifa nzuri ambazo zinatoka Jado Trend, ambazo zinamhusu Mama Dangote, Mama Chibu D pamoja na mama yake Zuchu Khadija Kopa. Tunajua kabisa wenyewe hawapatani, lakini sasa kuna vitu ambavyo vimetokea mpaka imefikia sehemu Khadija Kopa amesema sasa Mama Dangote kavuka. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Ni kituo cha matangazo, hatuwezi kuchelewesha taarifa ambazo zinatokea mpaka muda huu. Sasa Mama Dangote yeye ameonekana kwamba bado anamhitaji Zuchu, kwa ameamua Zuchu kama tunavyojua Zuchu jana alipotoka hospitalini aliamua kwenda moja kwa moja kwa mama yake Zuchu, kwa mama yake Diamond Platnumz. Aliamua kumfuata kwenda kumtambulisha kwamba mjukuu wake ametoka hospitalini salama na amejifungua salama, japokuwa yeye Mama Dangote hakufika eneo la tukio, yani tumaanisha hospitalini, hakutaka hata kwenda kumuona kwamba anaendeleaje. Lakini Zuchu kwa heshima na kwa heshima ya kwamba yeye kama mkamwana wa Mama Dangote lazima afike kwa mama ili mtoto akapewe baraka za mabibi. Ameenda pale, amefika. Kama tunavyojua alipofika pale Mama Dangote kwanza ile shauku la kwamba ampokee, kwamba labda ni mjukuu wake, kwamba anampokea kwa bashasha kwamba mjukuu wangu. Sasa alimpokea, kitu ambacho kimetushangaza sana, yale mapokezi yale ya hasira, zile jazba zilimpelekea mpaka Khadija Kopa aseme haya maneno. Make sure kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Kitu ambacho kimetrend sana leo kwamba Mama Dangote ana tabia za ushirikina na Khadija Kopa anazijua, ndio maana. Lakini tukiachana na mambo yote, tukiangalia watu ambao tumefuatilia wote hizi taarifa za kwamba Mama Dangote hajafika hospitalini, hata mama yake Zuchu mimi sijamuona hospitalini. Labda nyinyi labda mmemuona, mnaweza mkanisaidia hapo, lakini mimi sijamuona. Mnaweza uka comment hapo ukanikumbusha, labda mimi nimeangalia vibaya. Mtu ambaye sijamuona pale, watu wa muhimu sana na ni watu ambao tujaona, lakini watu ambao ni marafiki, ndugu, ni watu ambao tumewaona, lakini watu wa muhimu mama yake Zuchu pamoja na mama yake Diamond Platnumz hatujaona eneo la tukio, yani eneo la hospitalini. Mimi kitu ambacho kimenipatia wasiwasi sana, kwa nini hao watu wafanye hivyo? Licha ya kwamba Mama Dangote kwa heshima wamempelekea mtoto, lakini Khadija Kopa ameamua kumvaa juu juu kwamba kumwambia huyo mjukuu wangu, amemwambia kwamba hataki mjukuu wake amguse hata kumshika, maana yeye ana tabia za kishirikina na wasiwasi kumpoteza mjukuu wake. Na sisi tunajua kabisa huyo ndo mjukuu wa kwanza kwa Mama Dangote, ndo mjukuu pekee ambaye anamtegemea kwa kutoka kwa mwanae Zuchu. Ni kweli ni mjukuu wa kwanza, lakini unajua kama mtu amefikia lebo hiyo, yani wamevuka mipaka sasa. Wanapoelekea najua watafanyana vitu vibaya, na sisi lazima tuingilie kati. Kama si mashabiki tuna cha kuwashauri hapo, unaweza uka comment, ukashare hapo watu wakaona kwamba ni kweli kitu ambacho wanaenda kukifanya sasa ni kibaya. Hilo bifu lao sasa linaenda kuvuka mipaka. Alafu isitoshe huyo ni mtoto wa kike. Kwa mfano mtoto wa kike Zuhura, ndo anategemea sana, kwa anategemezi sana kwa mama yake, alafu ndo mjukuu wa kwanza kwa mama, kwa Khadija Kopa. Kwa hatuwezi kusema kwamba labda ni bifu, lakini hapo lazima kuna kitu. Sasa vitu ambavyo amezungumza Khadija Kopa ni vitu vikubwa sana, vitu ambavyo vinazua mauzui mbalimbali. So jambo tu la kwamba ni bifu, lakini ameongea vitu vingi sana, ameongea siri nyingi sana kuhusu Mama Dangote. Tunavyojua kabisa Mama Dangote hivi karibuni alikuwa ameondoka na aliposti vitu mbalimbali, lakini hajasubutu kuposti, hajawahi kusubutu hata kuposti ile picha ya kwamba mtoto wake Mwana wake amejifungua salama, mjukuu wake sio hajawahi kuposti kabisa, hajajaribu hata kuposti, lakini alikuwa anaposti tu kwamba yupo out, sio yupo na mpenzi, lakini tunajua ni mtu mwenye heshima, afu yupo watu wengi tulikuwa tunaposti kama sisi mashabiki tulikuwa tunaposti. Ni jambo ambalo lilikuwa ni jambo la familia yake kabisa. Kwa nini yeye asiposti kuonyesha upendo? Yeye alikuwa anaposti kwamba yupo nje huko, sio anakula bata, yupo na mpenzi wake, anaposti mpenzi wake, anaandika hapo kwenye sehemu za title, anaandika vitu vingine. Sisi kama mashabiki nadhani tumeona. Tunarudi upande wa mama yake Zuchu, Khadija Kopa, na yeye hajaposti hata kujaribu kwamba mwanangu nini. Ameposti tu wakati wa mimba, lakini ilipofikia stage ya kwamba amejifungua, mpaka wakati huu tunavyoongea hajaposti, hajawahi kumposti kwamba mwanaye amejifungua. Make sure tu kwamba hajawahi kumposti hata kwamba mjukuu wangu amezaliwa, zile tunazojua sisi kwamba zina upendo, inamaanisha kwamba upendo. Haya maneno ambayo amezungumza mama yake Zuchu ni haya hapa. Make sure kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Vitu ambavyo vimezungumza vya kwanza kabisa, cha kwanza amesema mimi siwezi kufika pale kwa Mama Dangote au kwa Diamond Platnumz, lakini mimi sina bifu na mkwe wangu, mimi namheshimu kama mkwe wangu na pia tunaheshimiana na familia yake na watu wengine, lakini sio Mama Dangote. Mama Dangote mimi najua ninahesabu mpaka muda huu ni adui yangu na siwezi kufika kwake na siwezi kwenda. Lakini kitu ambacho ameniuzi kabisa ni kwamba amejichukulia maamuzi ya kwanza kumgusa mjukuu wangu kabla ya mimi. Cha kwanza mimi sitaki huyo mama mguse huyo mjukuu wangu, kwa sababu mnajua huyo ana mambo ya kishirikina, anaweza akamfanya kitu kibaya mjukuu wangu, na kitu ambacho kimempelekea mimi nisitake kufika pale ni kwa sababu ya hilo jina ambalo amempatia kwamba yeye ni Sandra, ambayo tunajua sisi kama mashabiki ni jina la Mama Dangote, jina la Mama Dangote kwamba yeye anaitwa Sandra, ni kitu ambacho kinachangia mama yake Zuchu asifike pale, Khadija Kopa asifike pale. Mojawapo ni jina, ni ndio jina ambalo linafanya asiende, kwa sababu hapendi, yani hataki kwamba mjukuu wake aitwe jina kama hilo. Hizo ni bifu binafsi jamani, isifikie sehemu. Sisi kama mashabiki tunajua kabisa mtu wa kwanza ambao waga anatoa jina kwa upande kwa mtoto akizaliwa, tunajua kabisa katika dini za Kiislamu. Labda wewe sio Muislamu, lakini tunajua mtu wa kwanza kutoa jina ni upande wa baba wa mtoto, alafu ndo unakuja upande wa mwanamke. Maana mtu ambaye ameolewa, ametolewa kwa na kutolewa mahali ni mtu ambaye sasa kwamba mtu ambaye yupo chini ya familia ya Mama Dangote. Kwa hiyo Mama Dangote ni halali kabisa yule mtoto kupewa jina la kwamba Sandra, ni halali kabisa Diamond Platnumz aanzie kumpatia jina mtoto wa Zuchu. Lakini sasa yeye mama yake Zuchu, kitu ambacho kinamfanya mpaka sasa hivi aanze kuongea vitu ambavyo havieleweki kwamba jina linachangia sio nini yule mama mchee, yani vitu ambavyo ameongelea ni vitu ambavyo havipo kabisa. Na sisi tunatambua kama mashabiki ni kweli hapo, yani anakosea, afu na kitu ambacho sisi tunatambua kama mashabiki ni kweli hapo anakosea, kwa sababu kwanza ni jambo la baraka, amewaheshimisha, amewaunganisha. Maana kwamba sasa hivi hata kama wakiachana wanakumbuka kuna mtoto, kuliko kwamba walipokuwa wanaachana mwanzoni kwamba hawajali kwamba kuna mtoto, lakini sasa hivi wanajali kwamba kuna mtoto. Sasa hivi ni heshima kubwa sana ambayo amewaheshimisha binti Zuhura. Lakini sasa wenyewe wamebaki na bifu zao binafsi, wanasemeana maneno yao kwamba sio nini nini, yani mambo mengi. Kama una cha kuwashauri au una cha kuongezea wewe kama mtazamaji wa Jado Trend, unaweza uka comment hapo kwenye comment section, na uhakikishe tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Sisi ni wewe na wewe ni sisi. Lazima tukufikishize taarifa kwa muda mwafaka na kwa wakati ambao zinatakiwa zikufikie.
Kitu ambacho leo tulikuwa tumekuletea hapa Jado Trend, na kitu ambacho sasa hivi bado kinaendelea hapo, tumemwona Mama Dangote sasa amempokea mjukuu wake, na lakini bado hatujamuona Khadija Kopa kwamba yeye ameripoti au kufika pale kwamba eneo la hospitalini. Labda wewe umemuona, labda mimi sijamuona. Unaweza ukanisaidia hapo kwenye comment kwamba alikuwepo au hakuwepo, au na wewe bado hujamuona mpaka muda huu, au nyumbani kwamba ameingia wapi, ameenda kumsalimia au ameposti. Unaweza ukanisaidia. Tupo na wewe mpaka wakati mwingine. Tunakupenda. Bye bye.